Sana. Kaa na ukae. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ibada ambayo tumemfanyia Bwana ibada. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kila siku Mungu anakuwa ni mwingine, japokuwa ni yule yule, lakini anajifunua tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ya Ijumaa, na somo nililonalo siku ya leo tulikuwa tuna semina ile, lakini kuna baadhi ya mengine sikuweza kuyazungumza kwa sababu ya muda tuliokuwa nao. Leo nitazungumzia uwezo na nguvu iliyopo katika sadaka ya shukrani. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Shukrani ni sadaka na ina nguvu zake, na hakuna sadaka isiyokuwa na maana mbele za Bwana. Kila sadaka ina maana na kila sadaka ina tafsiri yake. Hakuna sadaka ambayo ipo nje au hewani hewani. Tofauti yake ni kwamba watu wengi wamezoea, wamekuwa watu wa sadaka wa mazoea wa kawaida tu, kwa sababu tangu zamani tulikuwa tunatoa sadaka kwa mazoea. Kwa hiyo watu wamezoea. Lakini jambo la sadaka si la mazoea. Na mimi nikwambie hivi, haijalishi wewe ni mtoaji kiasi gani, hata wewe unatoa mabilioni ya pesa, lakini kama huamini yule unayempa, sadaka ni sifuri. Kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa imani, na pasipo imani ni dhambi. Biblia kwenye kitabu cha Ibrania inasema kwa imani walifanya, kwa imani Ibrahimu akatoa, kwa imani Habili akatoa, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kwa hiyo sadaka nyingi zilitolewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pasipo imani, pasipo kuamini, Biblia inasema kitabu cha Warumi, jambo lolote lisilotoka katika imani ni dhambi. Lazima uamini. Na Waebrania anasema yeye amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu. Kwa hiyo lazima uamini yule ambaye unampa ni nani? Ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Lazima umwamini kwamba ukitoa sadaka unampa Mungu kwa imani. Sasa ziko aina nyingi za sadaka, lakini nitazungumzia sadaka ya shukrani. Na sadaka ya shukrani wakati mwingine sio mpaka utoe sadaka au utoe hela au utoe kitu, useme kwa kinywa tu. Wakati mwingine maandiko yanatuambia kwamba matunda ya vinywa, useme kwa kinywa. Unaweza ukatoa hela ikawa ni sifuri kwa Bwana. Mungu hana shida na pesa, kwanza uelewe hilo. Kwa sababu Mungu ni tajiri, hana shida na hela. Dunia na vyote vijazavyo mali ya nani? Kwa hiyo usije ukaenda kwa Mungu kwa tafsiri kwamba unamsaidia Mungu. Sahau. Mungu anasaidia, hasaidiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine sio mpaka utoe, wakati mwingine useme ninakushukuru Mungu. Sasa fungua kitabu cha Zaburi nikuoneshe. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 mstari wa 23, Biblia inasema hivi. Umeme hujaja bado. Zaburi ya 50 mstari wa 23, Biblia inasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonesha wokovu wa Mungu. Naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonesha wokovu wa Mungu. Ukienda nyuma pale kwenye mstari ule wa 13 na 14, wa 14 na 15, anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, Mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Sasa kwa mujibu wa maandiko kama tulivyosoma, Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 anasema atoae dhabihu ni aina sadaka, sadaka za shukrani ndiye anayenitukuza. Bwana Yesu sana. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Atoae sadaka ya shukrani ndiye anayenitukuza. Nao tengenezea mwenendo wake nitaonyesha wokovu wa Mungu. Alafu ukienda pale juu anasema mtimizie aliye juu nadhiri zake, mtolee, anasema mtimizie aliye juu, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtolee Mungu sadaka za kushukuru. Alafu mstari ule unaofuata wa 15 anasema ukaniite siku ya mateso, nami ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Sasa kwa tafsiri ya kibiblia, sadaka ya shukrani kazi yake kubwa ni inapeleka ujumbe mbele za Mungu kumtukuza Bwana, kumtukuza Mungu, yani kumuinua Kristo kwamba yeye ndiye ametenda, yeye ndiye ameifanya. Kazi yake ni kumtukuza Mungu. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Sasa basi nisikilize. Anaposema ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa, maana yake ni kwamba kama sadaka ya shukrani haijatolewa, ikiwa Mungu amekuvusha eneo alafu hujamshukuru Mungu, siku ukiwa na shida haji. Biblia inasema wazi kabisa, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kutukuza kwa njia gani? Ya shukrani uliotoa. Na sadaka ya shukrani kazi yake ni kumtukuza Mungu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Kwa hiyo basi, siku shida inapokuja, unaweza ukalia kwa Bwana, Mungu hakunyamazia. Hivi unafikiri ni kwa nini wana wa Israeli walikuwa Mungu anawatendea muujiza, lakini wanakaa muda mrefu sana wanalalamika, wanafanya nini, wanafanya nini, hawarudi kwa Mungu waliomtendea muujiza wa kumshukuru. Kwa hiyo walikuwa wanakwama, walikuwa wanazunguka jangwani kwa sababu mioyo yao ilikuwa ina shukrani kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu alikuwa wakati mwingine anaona wafe kabisa, wafie huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alivyo, si wakati mwingine, sio kila mara atakwambia peleka sadaka hela au nini. Hata kwambia nenda nyumbani kwako, kaa chumbani kwako, anza kuniinua nitukuze mimi. Ndio maana kuna maombi ya shukrani kwa Bwana. Soma Biblia yako kwenye kitabu cha Zaburi. Daudi kuna sehemu amekaa anasema nakushukuru wewe Mungu kwa sababu fadhili zako za milele. Ni maombi ya Daudi, ni sadaka kwa njia ya maombi. Anaongea na Bwana kwa shukrani mbele za Mungu aliye hai. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo isipokuwepo shukrani kwa Mungu, Mungu anakuwa hajifunui tena. Unaweza ukapata muujiza mmoja ukautafuta muujiza mwingine ukawa hauoni. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hauna shukrani kwa Mungu aliye hai. Na shukrani kazi yake ni kumtukuza Mungu. Automatically sadaka inapoenda ile inaongea. Maandiko yanasema sadaka inasema, inanena. Kama sadaka ya Abili inaongea mpaka leo hii, maandiko yanasema ingawa alikufa ingali akinena. Kwa njia gani ya sadaka? Kwa hiyo huo unajua kwamba sadaka ya shukrani ina sauti mbele za Bwana. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaenda kwa Mungu alafu inasema kwamba wewe ndio ulinivusha hapa, wewe ndio ulinitoa hapa, kwa sababu hiyo wewe ni Mungu, hakuna mwingine, ni mimi, ni wewe peke yako. Ile sadaka kwa nini inabidi kusema namna ile? Mungu anta ukitokea jambo lingine ni mwepesi kukutetea kwa sababu utamtukuza tena. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Hivi hujauliza, mimi nikwambie, Yesu aliwaponya watu wangapi? Aliwaponya wangapi? 10. Walikuja wangapi kumshukuru? Na wale wengine wengi walikuwa ni Wayahudi. Tena aliyokuja ni mgeni. Waliponya wengi Wayahudi waliookoka, walokole. Lakini aliyorudi kumshukuru Mungu ni mtu wa mataifa, ni Yahudi. Ni mtofauti, sio Myahudi. Tena Yesu akasema, wako wapi wale wengine isipokuwa ni mgeni huyu?
Na alipokuja alipewa kitu kingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliongezewa. Ndiyo maana ndivyo ilivyo. Lakini nikwambie, ule muujiza wale watu walioondoka nao, ukipoteza ule muujiza, wakirudi kwa Bwana ni ngumu sana. Mungu anakuwa hawezi namna kuwatetea kwa sababu hawana shukrani kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nisikilize. Mungu akitenda jambo, ukiona lile jambo ni lepesi kwako, ni rahisi rahisi, na usimwone Mungu katika lile jambo, umefeli mtihani mkubwa sana. Umeanguka pakubwa sana. Nini maana ya muujiza? Muujiza tafsiri yake ni hii. Muujiza ni kwamba akili zako haziwezi, moyo wako hauwezi, kila kitu kimeshindikana, lakini Mungu anakutolea njia pasipo njia, anakutendea jambo. Ghafla lile jambo unaona kawaida. Biblia inatuambia kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nimeikausha bahari ya Shamu ili dunia nzima ipate kujua mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza ili wajue mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu, kwamba hakuna Mungu zaidi ya wewe, zaidi ya Mungu wa Israeli. Hakuikausha bahari ya Shamu tu, aliikausha kupeleka message ulimwenguni. Kwa hiyo Mungu anapokutendea muujiza, anatenda kupeleka message kwenye jumbe, kwenye familia, kwenye ukoo wako, kwamba Mungu yeye naye ni sahihi. Haleluya, amen. Anapeleka taarifa kwamba huyu hakuwa akiniabudu bure, kwani Mungu anajifunua. Na kwa kadri Mungu anavyojifunua, wewe zidi kumtukuza kwa shukrani zako. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Ukiendelea kumtukuza, ghafla Mungu anajitukuza tena kwenye maisha yako. Ukiendelea kumtukuza jinsi Mungu anajitukuza tena kwenye maisha yako, ulimwengu, familia, watu wanakushangaa jinsi utakavyoenenda, kwa sababu Mungu anaendelea kujifunua, kujifunua na kujifunua na kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Anasema ukaniita siku ya mateso, nami nitakuonesha, nitakuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukipoteza shukrani, msahau Mungu. Na ndio maana Bwana alitupa ratiba kila mwisho wa mwezi tuna sadaka ya shukrani hapa. Kila mwezi tuna sadaka kumshukuru Mungu. Ilikuwa kila mwezi tunapanda mlimani kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Lakini baadaye Bwana akasema mtakuwa mnatoa sadaka za shukrani. Sasa tunafanya kama apendavyo yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sadaka hiyo inakwenda kumtukuza Mungu. Hivi nikuulize, kwa nini watu wanapokufa wanafiwa na wapendwa wao, Bwana anawaambia watoe sadaka shukrani? Na Mungu anaposema kwa nini shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Liwe baya liwe zuri, mshukuru Mungu. Tafsiri yake ni kwamba mtu anapokufa, ikiwa yule mtu ulimpenda sana, alikuwa ni mtu unampenda kweli, alafu akafa, peleka sadaka shukrani kwa Mungu. Tafsiri yake ni kwamba yule mtu si kitu sana pasipo Yesu. Kwa hiyo wewe unapopeleka sadaka inamtukuza Mungu kwenye ile position aliyomkufa, kwamba huyu si zaidi ya Yesu Kristo. Ghafla Yesu anakuja kukava ile nafasi ya yule aliyekufa. Kwa nini anasema sitawaacha ninyi yatima? Sadaka ya shukrani ni zaidi ya muujiza. Ni kitu cha muhimu kuliko unavyofikiria. Kama hauwezi kumshukuru Mungu, hauna shukrani kwa Bwana, hata kinywa chako hakitoi shukrani kwa Mungu, kila kitu unaona kawaida kawaida tu, kawaida kawaida tu. Ndivyo maisha yanavyokuwa kawaida kawaida. Kwa hiyo Mungu ana lazima kujifunua kwenye maisha yako. Unaweza ukapata muujiza leo, kesho haupati, kesho kutwa lia na machozi na makamasi, hakupi.
Kwa sababu huna shukrani. Ndivyo Mungu anavyofanya. Ukimshukuru kwa kidogo, utamshukuru kwa kikubwa. Watu wengi wanaona kila kitu ni kawaida kawaida. Na hii inanishangaza sana. Watu waliookoka wanaitwa waliookoka walokole, ndio wana matatizo makubwa kuliko watu ambao hata hawajaokoka. Maana imefika mahali watu wote wameshamzoea Mungu, wameshaona wa kawaida tu. Lakini yule ambaye hajawahi kupata hata neema kutembea na Mungu, akiona jambo limetendeka, moyo wake kwanza una shout, unashangaa. Alafu anakwenda kwa Mungu kwa spidi kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, nakushukuru, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Anaendelea kumtukuza Mungu. Ghafla Mungu anajifunua zaidi. Unashangaa watu ambao wako nje ya Israeli wanabarikiwa na kufanikiwa tofauti na watu walio ndani ya Israeli. Zamani lilinipa shida sana, ilinishangaza sana. Kwenye kanisa fulani ambalo watu walikuwa hawajaokoka, lakini kulikuwa kuna matajiri, kulikuwa kuna watu ambao kuna vipindi wanavyo, ikifika kipindi fulani wanatoka familia ile wanaenda kumshukuru Mungu kanisani kwao, lakini kanisani kwao hawajui habari ya kuokoka. Lakini angalia sasa jinsi Mungu alivyokuwa anajifunua kwenye maisha yao. Ilinishangaza. Kumbe shukrani ninamtukuza Mungu. Na huwezi, ngoja nikwambie, kama inamtukuza Mungu, Mungu hawezi nyamaza, naye atajitukuza pia. Haleluya. Amen. Anasema atamuonyesha wokovu, nitamuonyesha wokovu wangu, naye atengenezee mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wa Mungu, nitamuonyesha wokovu wangu, nitamuonyesha. Ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwenye kitabu cha Yona, Bwana Yesu sana. Yona 1 mstari ule wa 8, wa 9. Yona 1:9. Biblia inasema hivi: lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu utoka kwa Mungu. Umeona neno? Anasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu watoka kwa Mungu. Hebu sema wokovu watoka kwa Mungu. Huyu ni Yona. Yona anasema sadaka ya shukrani ina sauti kwamba Mungu ndiye aliyeniokoa. Wokovu unatoka kwa Mungu, si pingine. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeniokoa. Kwa ile sadaka ya shukrani ina sauti, ikienda kwa Bwana inamtukuza Mungu kwamba wewe ndiye uliyeniokoa, wewe ndiye uliyefanya hivi. Mungu hawezi kunyamaza. Huyu ni Yona anatoa. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Kwa hiyo kwa sauti ya shukrani, kwa maneno mengine, anaweza akaenda kwenye maombi hana kitu cha kusema, lakini anatembea akisema Bwana nakushukuru, Mungu nakushukuru, hata hapa nilipofika Yesu nakushukuru, asante kwa sababu Bwana nakushukuru. Mungu hapa nilipofika nasema asante, wewe ni Mungu. Lakini nenda kaangalia wapendwa wengi wakienda mbele za Bwana, Bwana mkate, Mungu suruali ya mtoto imetoboka, Bwana angalia, oh Mungu angalia, na kiatu tena hakipo. Kuanzia Januari mpaka Disemba hakuna maombi ya kwenda mbele za Bwana. Yesu anasema asante kwa sababu ulijibu lile na utajibu na hili na umejibu na lile. Hamna. Wakati mwingine Mungu halazimiki kujibu, Nenda kasome Biblia yako vizuri. Yesu wakati mwingine kwenye ibada zake halikuwa sehemu nyingine haombi. Uniulize, uniambie. Wakati Yesu anamfufua Lazaro alikuwa ameomba wapi? Maandiko yanasema alifika kwenye pango nalo nani akasema, Baba nakushukuru kwa sababu wewe unanisikia. Nami najua siku zote unanisikia. Ili kwa niaba ya watu hao hapo wapate kujua wewe ndio ulinituma. Akanyamaza akasema, Lazaro toka nje. Lazaro akatoka nje. Hakuomba. Hakuomba. Alishukuru. Baba nakushukuru kwa sababu wewe unanisikia. Kwa sababu alikuwa anashaka na Mungu. Kwa sababu alikuwa ni anashukuru kila wakati. Ndio maana sehemu nyingine akasema, nakushukuru wewe Baba Muumba mbingu na nchi kwa sababu mambo yao uliyafunulia watoto wachanga. Hizo ni shukrani za Yesu kwa Mungu wa baba yake. Kwa hiyo Yesu alikuwa ana shukrani mara kadhaa. Na hata wakati mwingine alikuwa akiendelea ni kushukuru tu. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ya shukrani inamtukuza Mungu. Na kama inamtukuza Mungu, Mungu atajitukuza na yeye pia. Haleluya. Kwa hiyo alipotoa kwa njia ya kushukuru, ghafla Mungu hakumwaibisha, akajitukuza ghafla, kaburi likafunguka, Lazaro akasimama. Hakuomba, alijitukuza Mungu kwenye maisha ya Yesu Kristo. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine alimwambia Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao. Maandiko yanasema sauti ikatoka kutoka mbinguni, nimelitukuza na nitakutukuza tena. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Wengi wanakwama kwa sababu ya shukrani. Na Mungu akiwa amekutumia kwa sababu ya jambo fulani, au Mungu akiwa amekupa mzigo umuombee mtu fulani, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, yule mtu ni malalamiko tu kwa Mungu, malalamiko tu. Bwana anakuja anafunga moyo wako, hakuna kumwombea yule mtu tena. Nenda kasome Biblia kwenye kitabu cha Yeremia au Isaya. Anasema usiwaombee hao watu maana sitawasamehe. Usiwaombee. Kila siku wewe ni kulalamika tu. Wapendwa, sijui na nini, sijui na nini, wananisema, sijui anafanya nini, sijui na nini. Wewe huna shukrani kwa Bwana. Mshukuru basi kwa yale anayokusema. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, huna budi kushukuru sawa sana neno la Bwana linavyosema. Na ndio maana kwenye maisha yangu mimi sina marafiki wanaolalamika, sinaga na wala sitaki. Kwa sababu wengi ukiwa na marafiki walalamikaji, maisha sina na nini, watakuingiza mpaka na hofu na wewe. Maana maandiko yanasema watu wawili wasipendane sehemu moja isipopatana. Ghafla unajikuta tuna uovu ni una nguvu kuliko hata wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati uovu unavyozidi kwenda wewe, anakuvuta, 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 ghafla na wewe unajikuta huko vile vile. Na ndio maana maandiko yanasema kama alivyo mchungaji, kama alivyokuwa ndivyo alivyo watu wake. Sitegemee mtu ambaye atakuwa analalamika lalamika hapa kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ni sehemu ya kuvuka, ya kuendelea mbele, sio kulalamika, kulialia, kulalamika, kulalamika. Shukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya changamoto zilizokuja mbele yangu. Asante kwa sababu ni Mungu. Ninasema asante kwa sababu katika hili utanivusha na nimevuka kabisa. Neema yako najua ni nyingi katika msalaba wako. Hivyo sina budi kukushukuru na kusema asante kwa jaribu hili kwa sababu ninaliweza. Hili ni saizi yangu kabisa, maana neno lako laniambia kwamba hawezi kuruhusu kitu kije kwangu isipokuwa kwa uwezo nilionao. Kwa hiyo uwezo ninao, ndio maana limekuja. Asante kwa sababu misuli ninayo ya kushinda jaribu hili, nguvu ninazo ya kushinda jambo hili. Haleluya! Mpaka Mungu anakutizama anasema, he, kwa staili hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ifike mahali ufahamu wewe ni nani katika Kristo. Ujijue wewe ni nani. Amen. Ujijue wewe ni nani katika Kristo Yesu. Ujifahamu, ujitambue, ujijue, ili maombi yako pia yabadilike. Kuna watu maombi yao hayabadilikagi, si dhambi, lakini hata kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kurudisha shukrani kwamba nashukuru umetenda, na kushukuru, nasema asante kwa sababu nimekuona. Asante. Asante Bwana kwa sababu umenitendea. Na kushukuru pia kwa yule ambaye Mungu amemtumia, kwa sababu ukimshukuru kwamba nakushukuru sana, Mungu akubariki. Ndani yake kunatengenezeka namna fulani, Mungu anatengeneza namna fulani ya kumsukuma aendelee kufanya, kwa sababu kwa kadri ya baraka ambavyo Mungu anampa, akiendelea kutenda, wewe utazidi kushukuru. Usiposhukuru, tafsiri ndani yake kunaenda ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu: usitoe, usimpe, funga vioo vyako. Ukimuuliza Roho Mtakatifu anakuambia kwa sababu hana shukrani. Kama hajakushukuru wewe, hajanishukuru mimi. Huna budi, acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Angalia Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Hivyo mwenye kupanda wala mwenye kutia maji si kitu, bali Mungu akuzaye. Unapotoa sadaka yako kwa shukrani, unamtizamaga nani? Wakati Mungu anamtafuta mtu akutendee muujiza, unamtizamaga nani? Nisikilize, anayetoa anayepokea si kitu, bali Mungu akuzae. Kwa hiyo wewe moyo wako ikiwa umepokea ukamwona yule mtu, Biblia inasema umeshapata thawabu yako, kwa sababu haujamuona Mungu, umemwona mtu. Hapandaye atiaye maji si kitu, bali Mungu akuzae. Anayetoa anayepokea sifuri, bali Mungu akuzae. Sasa kama Mungu ndiye akuzae, hiyo uwe na uhakika kwamba kama ni Mungu alafu usimwone Mungu, sadaka yako kama umetoa ni zero, uliyepokea ni sifuri. Ikiwa Bwana akamtumia mtu alafu wewe ukaona mtu haukumuona Mungu, sifuri. Wala usihangaike kutoa sadaka kwa staili hiyo, utakwama. Kwa nini watu wengi sana wanatoa sadaka, wanatoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa, alafu hakuna kitu kinafanyika? Na mahubiri kila siku, toa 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 toa, ukienda kule toeni, ukienda kule tena, wakati mwingine unakazia fungu la 10 mpaka laana wanazitaja. Mimi hapo huwezi kusikia nasema habari za laana, sitaki bana, sitaki kanisa langu watu walaaniwe, nataka wabarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wanazungumza laana mpaka makanisa yao yote yamebarikiwa, kwa sababu kiongozi akisema laana kwenye kanisa amelaani yeye. Hapa hakuna mtu analaaniwa kwa jina la Yesu, kila mtu anabarikiwa katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Ibrahim alivyobarikiwa, na sisi watoto wa Ibrahim tumebarikiwa. Laana hatutaki kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakupa kanuni za kubarikiwa pia. Lazima umtizame Kristo Yesu. Umtizame. Awe kama unafika mahali unaona kawaida tu. Unaona kawaida tu. Kawaida tu, kawaida. Kawaida. Sasa jaribu kutengana na huyo mtu. Ndio utajua ilikuwa sio kawaida. Ilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo lazima moyo wako uwe na shukrani kwa Mungu. Kwamba Bwana ndiye anayetutendea, kwamba Bwana ndiye anatufanikisha, Bwana ndiye anafanya. Unarudi kwa Bwana kwa shukrani. Kwenda kwa Mungu kwa shukrani. Kwenda kwa Mungu kwa shukrani. Kwa kadri unavyozidi kumshukuru Mungu, ndivyo Mungu anavyoona. Unajua watu wengi sana wanafikiri tunaendaga kawaida. Kuna mtu mmoja hapa alifika mahali kana kwamba akaona ni haki yake kutendewa jambo. Kwa hiyo mimi taarifa Roho Mtakatifu ananipa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa kata mabawa yake haya. Kata mbawa. Kwa sababu ukijitukuza kwa Bwana, ukashindwa kujinyenyekeza kwa shukrani na kunyenyekea kwake, Mungu anakuacha. Soma Biblia yako vizuri. Maandiko yanasema kana kama Mungu anataka moyo uliyepondeka na unyenyekevu. Na unyenyekevu, uliopondeka na unyenyekevu, kunyenyekea mbele zake, kunyenyekea na unyenyekevu, na unyenyekevu, naye aonesha, nitaonyesha wokovu wa Mungu. Autengenezea mwenendo njia zake kwa njia kunyenyekea kwa Bwana, kwa shukrani, akishuka kwa Kristo Yesu, kwa shukrani kwa Mungu, kwa shukrani kwa Bwana Mungu aliye hai, kwa shukrani kwa Kristo Yesu, kwa shukrani kwake Mungu, kwamba Mungu kama si wewe, kama si wewe Bwana Baba, hatuna cha kusema isipokuwa tunashukuru e Bwana. Ninakushukuru Mungu, nakushukuru. Moyo wako unajaa shukrani za Mungu aliye hai. Kwa kadri unavyozidi kusema hivyo, ndivyo Mungu unavyomuinua na kumtukuza, kwamba katika maisha yako ulionayo hakuna mwenye nguvu kama Yesu Kristo. Na kama hakuna mwenye nguvu, hata ukikutana na mtu mwingine. Na ndio maana mara nyingi sana sana watu unakuta mtu anaweza kan text message kwenye WhatsApp au kwenye nini, mnaendeleaje? Huwa namjibu Yesu ni Bwana. Wengi wao wanafikiri mnasema kawaida tu. Lakini naposema Yesu ni Bwana, namaanisha kwamba Yesu ni Bwana. Bwana ni kila kitu kwenye maisha yangu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sasa wengi wanaona huyu anasema Yesu ni Bwana kawaida tu. Mwingine anasema kila wakati. Mwingine anasema tumsifu sana milele. Kila mtu ana tafsiri yake. Lakini mimi najua ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ikiwa nisikilize, Mungu atamtumia mtu yeyote. Kama kuna mtu ambaye Mungu ametumia watu wengi kwenye maisha yangu nikiwa kijijini sana. Nimekaa kijijini karibia miaka 6 kule maeneo ya Chali huko. Lakini watu wengi ambao Mungu alikuwa anawatumia ni watu ambao hawajaokoka, wako nje ya pale nilikuwa napo. Lakini Bwana alinifundisha kwa shukuru sana. Kwa sababu nilikuwa najua kuna namna, unajua, ngoja nikwambie. Nisikilize. Haiwezekani mtu akatoka from nowhere, hakujui, kwanza ana maisha yake, ana mambo yake, akaacha vitu vyake, akaja kwako. Kuna namna. Kwa hiyo lazima moyo wako uwe na shukrani, umshukuru.
Kwamba nakushukuru na Mungu akushukuru. Ukifika nyumbani sema na Bwana, kwa sababu moyo wako ukiendelea kusema na Bwana kwa shukrani, uwe na uhakika Mungu na yeye pia hata nyamaza. Kwa kadri unavyoshukuru, wakati mwingine unaweza ukalia machozi ya shukrani kwa kunyenyekea kwa Mungu aliye hai. Kwa kadri unavyoendelea hivyo, ndivyo Mungu anavyoendelea, anavyotaka ajitukuze kwenye maisha yako. Anataka ajioneshe tena kwamba yeye ni Mungu. Haijalishi familia yako inakuonaje kwamba umepotea, au familia inakuonaje, au jamaa au ndugu. Tatizo ni watu wengi wanayumbishwa na watu wengine. Yaani maisha ya mtu yanayumbishwa na maisha ya watu wengine, au maisha ya mtu yanayumbishwa na ushauri wa watu wengine. Mwisho wa mambo yote kwenye maisha yako anatakiwa awe Yesu. Haijalishi wewe umeolewa, una ndoa, hauna ndoa. Mwisho wa kauli ya mwisho kwenye maisha yako si mume. Mwisho wa kauli ya mwisho kwenye maisha yako si mke, ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine Mungu alikuwa akisema na Ibrahimu amwambii Sara, japokuwa ni mama yetu. Na soma Biblia yako vizuri. Ukisoma Biblia yako vizuri unakuta mwanamke mmoja ambaye ni jasiri kwenye Biblia, wakati mtoto wake amekufa, mume wake alimwambia kuna amani, akamwambia tambarare kwa Yesu, amani ipo. Naenda kwa yule mtu wa Mungu, nisubiri nenda kwa mtu wa Mungu. Akaenda kwa Elisha. Yuko njiani katumia mjumbe anamwambia Elisha kuna amani. Yule mama anasema kuna amani. Alipofika ndo akaanza kusema. Lakini mtoto wake alikuwa amekufa. Hakumwambia mume wake. Kuna vitu vingine pia hupaswi. Kuna hicho cha kusema, kuna hicho cha kusema. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi